Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku ya leo. Nikukaribishe sana katika kipindi tena kingine ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Nikukumbushe tu kwa majina, naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke kutokea KKKT Usharika wa Ituha Mbeya. Nikukaribishe sana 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 kwenda kutafakari somo hili, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli ya EV Elieza Ngiruke TV, naomba bonyeza alama nyekundu ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata notification kila mara ambapo tunakuwa tunaweka mafundisho haya. Nikukaribishe sana katika somo la siku ya leo ambapo tutakwenda kujifunza faida ya kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Faida ya kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Kabla ya kuendelea, ninaomba tuweze kuomba. Asante Mungu wetu, Baba yetu, ewe Yesu Kristo. Baba, asante na kualika kwa siku ya leo tunapokwenda kujifunza somo hili, ili tujue faida ya kutanguliza wewe katika mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunayafanya katika maisha yetu. Wewe ni mwema Bwana, karibu katikati ya somo hili. Kwa watazamaji wote walioko pande zote za ulimwengu huu, Baba, nawasogeza mbele zako nikiwa na imani kwamba Mungu utaendelea kuwa pamoja nao katika somo hili. Ni kwa utukufu wa jina lako takatifu nimeomba na kushukuru Bwana Yesu. Amen. Mpendwa, kuna faida kubwa sana ya kumtanguliza Mungu katika mambo ambayo unakuwa unayafanya. Kuna wakati mwingine yamkini tumeshindwa kuona baraka au mafanikio ya yale mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya ni kwa sababu ya kutumia akili zetu zaidi kuliko kumtumia Mungu. Na hili jambo ni wanadamu wengi tumeathirika sana na hili jambo. Unapanga mipango yako kwamba nitajenga nyumba, unasema nitanunua gari, unasema nitafungua biashara, lakini hujamtanguliza Mungu kwa jambo lolote, wala hujamwambia Mungu juu ya jambo lolote lile. Jua kabisa kwamba kuna faida kubwa ya kumsikiliza Mungu au ya kumtanguliza Mungu kwa kila jambo unapotaka kulifanya. Ni lazima uone umuhimu wa kumwambia Mungu hilo jambo, ili Mungu aweke mkono wake wa baraka hapo, na hilo jambo hakika litatimia na litakamilika. Hakutakuwa kuna shida yoyote katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Wakolosai, Wakolosai ile sura ya 3. Tutasoma kuanzia mstari wa 12, nafikiri nifikie mstari wa 17. Tusome, tutafakari kwa makini. Yamkini kuna vitu vingi, yamkini tumefika mahali tumelalamika kwamba sisi mbona hatuoni hivi, mbona sisi hatuoni hivi. Yamkini ni kwa sababu tumemkosea Mungu. Mungu anakasirika kwamba watu wameona kwamba akili zao zinafaa, na ndio maana wanafanya mambo yao wenyewe kwa kujisikiliza wao wenyewe. Lakini leo natumaini hautakuwa kama ulivyo. Utakaposikia hapa, nafikiri unaweza kuchukua hatua tena ya kumfanya Mungu ndiye kila kitu. Yesu mwenyewe anakiri na kwamba yeye anatamani sisi tuweke imani zetu kwake. Tusome Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 17, nami nasoma neno la Mungu linasema: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo linalikae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nazungumza Mtume Paulo juu ya kuonesha umuhimu kwa wale watu ambao wanakiri kwa vinywa vyao kwamba amempenda na kumkubali Yesu Kristo na kumchagua kwamba yeye ndiye kiongozi wao. Kwa kama amemkubali huyu Yesu Kristo, lazima wajivike moyo wa upendo kama kifungo chao. Na kama moyo wa upendo ukijaa kwao, ina maana watampenda kwanza Mungu wao na hatimaye watampenda kila wanayemuona mbele yao. Na wakimpenda Mungu, ina maana kila jambo wanaotaka kulifanya Watalifanya katika jina lake. Kila jambo watakaotaka kulianzisha watalianzisha katika jina lake. Kila jambo watakaotaka kulifuata watalifuata katika jina lake. Kwa hiyo tunakumbushwa kumbe kwa upendo wa Mungu ukikaa ndani yetu, jambo lolote unatamani kulifanya baba, jambo lolote unatamani kulifanya mama, hebu lifanye katika jina la Yesu Kristo. Lifanye ukimtanguliza Mungu mbele. Saa hizi tunaelekea kipindi cha Pasaka. Nafikiri Pasaka sio muda mrefu tunafika Pasaka. Heka heka bado siku kadhaa tutaingia katika Pasaka kusherehekea siku ya kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndiyo kwamba amekufa, amefufuka, ushindi tumeupata. Je, vipi umetanguliza nini katika hiyo siku? Unakumbuka vipi hayo mateso ya Yesu Kristo? Unajua kuna wengine wanapozungumza hapa tayari amani kwenye nyumba imetoweka sababu ya Pasaka. Hajanunuliwa nguo na mume wake. Oh, akina mama pole sana. Hajapewa pesa ya kununua vyakula siku hiyo. Kwa mama amekasirika, amenuna. Yaani hataki hata kumtazama huyo mume wake. Kwa nini hajamkabidhi, hajampatia vile vitu alivyokuwa anatamani avipate? Hapana, we mama, anza na Mungu kwanza. Hayo mambo mengine ni ziada, ndiyo yapo, si vibaya, lakini usiyaweke kwamba ndiyo kitu cha muhimu kwako, eti kwamba Pasaka lazima nivae nguo nzuri, Pasaka lazima nile chakula kizuri. Ni sawa ule vizuri, lakini Yesu Kristo amekuwa kwako. Wengine watasema kina baba sema sana mtumishi, kwa sababu akina mama anatusumbua sana. Hapana, siwezi kuzungumza sana hivi, lakini ni ukweli. Hata akina baba wameshapanga kwamba mimi Pasaka ikifika nitaenda kusherehekea na wenzangu, tutakunywa, tutafanya. Wamepanga mpaka maeneo kwenda kufurahia, lakini ndani ya mioyo yao Yesu hana nafasi. Kwa nini? Kila jambo unalolifanya lifanye katika jina la Yesu. Je, jina la Yesu nakutuma kwenda kufuata mavazi tu au chakula tu? Jina la Yesu nakutuma kwenda kulewa? Jina la Yesu nakutuma kwenda kusherekea kwenye mabaa? Hapana, jina la Yesu nakutuma kwenye mambo mema. Na ndio maana jambo lolote unataka kulifanya unashauriwa anza katika jina la Yesu. Na hilo jambo litakuwa na baraka. Hata kama unajenga nyumba, lazima uende eneo hilo ukamwambia Mungu, natamani eneo nijenge nyumba yangu. Ninaomba Baba ukatamaraki, ikawa ni sehemu ya baraka. Yamkini nyumba zetu zimekuwa ni za marumbano, zimekuwa na bila furaha, ni kwa sababu tulijenga kwa tuanza kujenga na kufanya maendeleo ya ujenzi kwa kutumia akili zetu, wala hatukumtanguliza Mungu. Lakini leo Mungu akuponye kwa neno lake. Anza kumtanguliza Mungu kila jambo. Sasa kila neno mfanyalo, kila jambo mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Yesu. Lazima Yesu ahusike ili uweze kuziona baraka za Mungu. Lazima umtumie Yesu akahusike kufanya jambo hilo. Unaanza kazi, hebu mtangulize Mungu katika ofisi yako. Unaanza biashara, mtangulize Mungu katika biashara yako. Unaanza masomo, mtangulize Mungu katika masomo yako. Unaanza kazi, anza, yani kila mahali mtangulize Mungu. Na Mungu atajifunua kwa viwango vya tofauti kabisa. Ataonekana kwa viwango vya tofauti kabisa. Hata Pasaka unaposherehekea kufufuka kwake, unasherehekea kweli, kwa sababu unajua kabisa mateso yako yote, shida zako zote, matatizo, magonjwa, vifungo vyote Yesu amekwenda kuzikwa navyo, anakwenda kuzika navyo, na anapofufuka anafufuka akiwa amevizika vile vitu vyote kule. Hatimaye kama ulikuwa mgonjwa unakuwa mzima, kama ulikuwa na uhitaji Mungu anakupatia uhitaji wako. Nini? Imani. Umemtanguliza Mungu katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie sana mpendwa wa Mungu. Iwe ni siku, iwe ni mtu ambaye imani ikikaa kwako, tenda matendo ya kumpendeza Mungu. Mtangulize Mungu kwenye kila kitu unachokifanya. Kuna nyinyi madereva mnaoendesha magari, unaingia tu unakalia gari unaanza kuendesha tu, unaenda unaenda tu. Hebu ingia kwenye gari yako, kaa, mwambie Mungu, naingia kwenye hichi chombo. Sijajua adui amepanga ratiba gani leo. Sijajua amepanga juu yangu ratiba gani ninapoendesha hichi chombo. Ninaomba Mungu kawe kiongozi wangu. Lakini mwingine anaona ni haki yake kutoka na gari yake kwenda anakoenda kurudi, kutoka kwenda anakoenda kurudi. Anaona ni haki yake. Nikwambie, hebu mtafute Mungu sana mpendwa wa Mungu. Kuna baraka kubwa ya kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Kuna baraka kubwa ya kufanya mambo yako na Mungu. Fanya mambo yote ukiwa na Yesu Kristo. Fanya kila jambo lenye utukufu kwa Mungu ukiwa na Yesu Kristo. Hautaona mkono wa Mungu ukipungua kwako. Hutaona baraka za Mungu zikipungua kwako. Utaona Yesu Kristo akitenda kwako. Lazima atatenda tu, kwa sababu kila akitazama anakuta umevikwa chapa ya yeye. Kila anapotazama anakuta yeye ameshirikishwa. Mambo mengine Mungu anashindwa kuyafanya kwa sababu hajashirikishwa. Anasema mkini kwa sababu huyu mtu ameona anaweza akafanya mwenyewe, na ndio maana anashindwa hata kuingia kufanya. Hebu tubadilike. Natamani tuone watu wanatoa shuhuda baadaye kwamba mtumishi, hakika tulivyoanza kufanya hili jambo tumeona kwamba Mungu anatenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuambie tu kabisa, hata unapoingia kwenye nyumba yako, hebu tamka neno kwamba Yesu, naingia katika malango haya sikuwepo. Hata kama una mtego wa adui aliweka katika ulimwengu wa roho, ninauharibu huo mtego kwa jina la Yesu. Mshirikishe Mungu kila mahali katika mambo yako, na hakika mkono wa Mungu utaendelea kuwa pamoja nawe. Kuna faida kubwa. Kwanza, lazima utapinga mipango yote ya adui. Kwa kumshirikisha tu Mungu au kwa kwanza na Mungu, utazuia mikosi katika kazi yako, utazuia baraka katika kazi yako ambazo adui ameziandaa. Nini? Kwa sababu Mungu utakuwa umemshirikisha, anakuambia kabisa, ndio faida yake sasa. Anakuambia, mwanangu, ni kweli unataka kufanya jambo hili, fanya hivi na hivi na hivi. Anakupa ufunuo mpya ambao utakusaidia na jambo lako litakuwa ni jambo zuri na lenye baraka sana. Naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke kutoka KKKT Usharika wa Ituha, Mbeya. Nikukumbushe tu kusubscribe channel hiyo, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki, ndugu jamaa, popote pale wapate neno hili. Usiwe mchoyo wa neno la Mungu. Wewe umelisikia hili neno kama sawa sawa na mimi hapa ninavyolitoa kwenu, nanyi mnavyolisikia hili, hebu mpe na mwenzako, ndugu jamaa, rafiki, umshirikishe hili neno ili angalau litaweza kumsaidia na kumponya na kumvusha katika hatua fulani. Hebu share hili neno likapate kuwafikia watu mbalimbali waweze kulisikia neno hili. Naitwa Elieza Ngiruke, mwinjilisti. Nikukaribishe sana Mbeya, lakini pia kwa mtu ambaye anatamani mawasiliano nami, nimeweka namba yangu ya simu hapo chini, unaweza kaisoma, labda nikutajie ni 0756266422. Muda wote piga au tuma message, nitakupigia ili tuweze kushirikishana kwa habari za kiroho. Natamani nione watu wa Mungu kutoka mbalimbali, sehemu mbalimbali. Zaidi nikushukuru sana Benson kutoka kule katika nchi ya jirani ya Zambia. Nikushukuru sana kwa sababu umeendelea kufuatilia sana. Lakini pia tunawasiliana kwa karibu sana. Mungu akubariki. Lakini pia natumaini wengi sehemu mbalimbali za Tanzania mnaenda kufuatilia. Natumaini hatutabaki kama tulivyo, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Kikubwa tu tumshirikishe Mungu katika mambo yote, na Mungu hatatupungukia wala hatatuacha, atakuwa pamoja nasi. Na kuna mara mwenyewe amesema katika neno lake kwamba sitawaacha yatima, na Mungu ukimshirikisha hawezi akakuacha yatima hata siku moja, ataendelea kuwa pamoja nawe. Nikutakia siku njema. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.